Mtazamaji wa Truth Media, ikiwa leo ni Ijumaa ya Januari 31 mwaka 2025 na ripoti leo zinatokea hapa Kahawa Club Gerezani katika jiji la Dar es Salaam, na hapa mbele yangu nipo na mashabiki wa Simba pamoja na Yanga, na leo hii tumekuja kuzungumza mambo mbalimbali. Nakumbuka wiki hii imekuwa wiki ya moto kabisa. Draw ile ya AFCON ambayo itafanyika kule Morocco imefanyika katika mji wa Rabat pale nchini Morocco, lakini pia mkataba wa CAF ambao utashiriki michuano ya AFCON pamoja na Total Energy umesainiwa, lakini umesainiwa wapi? Katika jiji la Dar es Salaam, ardhi ya mama wa Kizimkazi. Lakini pia ligi ya NBC Tanzania Bara inaendelea tena. Siku ya Jumamosi Young Africans atacheza katika dimba la KMC Complex dhidi ya Kagera Sugar, lakini siku ya Jumapili Simba Sports Club atakuwa pale mjini Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi akicheza dhidi ya wenyeji Tabora United. Mengi yamezungumzwa na mbele yangu nipo na mzee wangu Mzee George. Mzee George, shikamoo.
Marahaba bwana, habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Mara ya mwisho mimi na wewe kuonana ilikuwa ni baada ya mechi ya Young Africans dhidi ya MC Alger pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Tulizungumza, lakini baada ya pale hatujaonana tena. Kulikuwa na shida yote ilitokea kiafya?
Mimi baada ya mechi ile, baada ya siku ya pili nilisafiri, nilikwenda kikazi na nimerudi juzi. Nilirudi nishuka na treni hapo na nilikuja nikakuta kijiwe kimesambaratika hakipo.
Na kimepotea kweli mzee George.
Kwa hiyo unajua sisi wengine pamoja na kupenda mpira lakini tuna majukumu yetu ya kikazi ambayo tunatimiza wajibu wetu. Tuko mikoani, wakati wetu tunatoka hata nje ya nchi, tuna kazi zetu tunafanya. Kwa hiyo tunaangalia sana maisha ya ugali wa kila siku.
Lakini mzee George, Yanga ikifanya vizuri sikuonagi ukitoka ukaenda katika maisha hayo, maisha ya kutafuta ugali.
Inategemea, ni bahati, inaweza kawa napata bahati nikawepo na inategemea naweza nsiwepo. Kwa kweli, na mara ya mwisho tulivyohojiana, ile statement yangu ya mwisho nilikwambia tuliumia baada ya kutolewa. Nilikuwa very open kwamba tuliumia, tulitarajia tutavuka, lakini tulivyotolewa nilikwambia pale tuliumia sana, na kweli basi tulishukuru Mungu yale yamepita. Sasa hivi tunaangalia kwenye ligi hii, ligi hii ndio itatupeleka tena kwenye klabu bingwa. Basi ndio hivyo tu.
Mzee George, kwanza wiki hii kubwa zaidi ile draw ya AFCON itakayofanyika pale nchini Morocco 2025 ilipangwa. Tanzania tumepangwa katika group C. Tupo pamoja na Nigeria ambayo ipo juu pale, anayefuatia Tunisia, kuna Uganda na sisi wenyewe Tanzania. Kundi letu hili tuliowekwa, Mzee George, unaona safari hii tunaweza tukatoboa kweli?
Kaka, hakuna kundi gumu kwa kwetu kama hilo kundi C unalosema, lile kundi gumu sana. Unajua Nigeria sasa hivi ndio timu inasifika kwa ubora na uwezo.
Ametoa mchezaji bora wa Afrika.
Alafu ukiangalia Tunisia. Tunisia si mchezo. Labda sisi mnyonge wetu tunaweza kuvutana naye Uganda. Na Uganda tukikaa vizuri anaweza akatubabua, lakini ni all we know tuseme kwamba mpira ni mapambano. Mnapokwenda kwenye vita lazima mpambane. Tunaweza tukakutana na Nigeria tukamfunga, tunaweza tukakutana na Tunisia tukamfunga, ukakuta Tanzania tunavuka. Na isitoshe mashindano haya inasemekana yanafanyika hapa hapa kwenye nchi East Africa, si ndio? Kwa maana hiyo wenyeji nao unasaidia, utatupa nguvu kupambana nao wageni, kwa sababu wao wanakuja nchini mwetu na tutapambana nao nchini mwetu.
Tanzania Kenya na Uganda.
Lazima tuonyeshe ukubwa wetu. Hatuwezi kumwangusha mama. AFCON inafanyika hapa afu tumwangushe mama tukatoka mapema.
Mzee George, ni kusawazishe kidogo. AFCON hii itafanyika pale nchini Morocco ya 2025, 2027 itafanyika hapa katika ardhi ya East Africa.
Basi kama ndio hivyo, pamoja na hivyo lazima tuiheshimishe nchi. Tutakapokwenda Morocco basi lazima wachezaji wapambane. Na mimi nawatia moyo wachezaji wa timu ya taifa. Timu yetu ni nzuri, kuna wachezaji wazuri kina Kibu Dennis, kina Mzize, au wanaweza wakatupa matokeo mazuri. Mimi sina shida nao kabisa.
Mzee George, wakati wewe unakuwa na wasiwasi, siku ya juzi nilizungumza na moja ya wachezaji muhimu kabisa katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na anacheza katika klabu hizi tatu moja, lakini anaanza katika kikosi chake. Akanihakikishia katika kundi lao waliopangwa hili, mgumu wao kwao ni Nigeria, lakini Tunisia wanamweza na Uganda watamng'ang'ania. Amenihakikishia kufuzu tutafuzu. Wewe mbona unakata tamaa mapema?
Mimi sikati tamaa kwa sababu mimi sichezi mpira. Huyo ulioongea naye maana yeye anacheza kwenye field tofauti na mimi. Mimi napata mashaka kimtazamo. Lakini sio kwamba anakata tamaa moja kwa moja kwamba timu yetu haiwezi kufanya vizuri. Tumezifunga timu nyingi kubwa hapa kwenye hiyo hiyo timu ya taifa. Sasa yeye kwa sababu yuko kwenye field full time, mimi na hakika maneno yake ndio sahihi uyachukue kuliko kuyachukua ya kwangu. Mimi ya kwangu kidogo ni mtazamo wangu na kiushabiki, lakini napenda timu yangu ya taifa ifanye vizuri. Kama mchezaji amethibitisha hilo, basi na mimi naungana naye kwamba timu yetu itafanya vizuri na tutafuzu. Hata huyo Nigeria tunaweza kumkabili.
Mzee George, miaka 7 ya uongozi wa Wallace Karia mpaka sasa hivi Tanzania tumeshacheza AFCON mara tatu. Tumecheza pale Misri, tumecheza Ivory Coast, lakini pia tunaenda kucheza Morocco. Lakini pia kubwa zaidi katika uongozi wake tumefanikiwa kupeleka timu 4 kimataifa. Tunashiriki katika ile michuano ya CAF timu 4. Tumeona Simba, Yanga, tumeona Azam ikishiriki, Coast ilishiriki na Mungo ilishiriki, lakini pia hata Biashara ilishiriki katika kombe la shirikisho. Lakini pia juzi mkataba wa CAF pamoja na Total Energy, mkataba mkubwa kabisa, wametoka Morocco ambapo draw ilipopangwa wamekuja kusainia mkataba katika jiji la Dar es Salaam katika ardhi ya Tanzania. Hii ina maana gani?
Kwanza ndugu mwandishi, nikwambie hivi, mimi kwa umri wangu nimeona viongozi wengi wamepita pale, Fati, TFF, kina Tenga, Wambura, kina nani, kina nani, wengi wamepita sana. El Mamli wamepita, kina Lage, Ndolanga wamepita pale. Huyu Karia mimi kwangu mimi nasema ndio kiongozi alileta tija ya soka letu hapa Tanzania. Karia amefanya kazi kubwa sana. Karia anashindwa hata maneno ya kumsifia. Yaani nakosa maneno ya kusema, lakini Karia kwa lugha nyingine unaweza kusema katika uongozi wake amepata sana ngekewa. Maana yake hizi timu zetu kwanza kushiriki timu 4, kwenda AFCON mara 3, mpira wetu kubadilika, ligi imepanda mpaka nafasi ya 4 ya 5, timu zetu za klabu kuwa tishio kwenye mabara mengine ya Afrika.
Ligi imepanda mpaka nafasi ya 4.
Haya yote yanatokana na nguvu za Karia. Sisi wana Yanga pamoja na wana Simba tulikuwa tunaubeza sana uongozi wa Karia, tukimchukulia labda Simba Simba, labda Coast Coast nini na nini, lakini ni mtu ambaye amekuwa na msimamo na ameonyesha umahiri kweli kweli. Mimi niliangalia interview yake siku moja, alikuwa anahojiwa na TBC, wale waandishi walikuwa wanamuuliza maswali mengine mpaka anauliza mnataka tuseme nini? Waliuliza kwa nini Morocco, kocha Morocco, kwa nini asiwe head coach? Yule bwana alijibu jibu very techniques. Akasema kwani Morocco yeye mmemwona anasikitika au mmemwona ana furaha kuwa kaimu kocha?
Kocha msaidizi.
Alafu isitoshe kuna kanuni, kuna kocha ambaye tulimsajili muda wake tumemwondoa hujapita, isije akatushtaki kesho kafu kwamba tumeajiri nafasi yake. Sasa ni mtu ambaye ni makini, pamoja na yeye ana mapenzi labda na timu, lakini sisi sasa hivi kama Watanzania tunatakiwa tumuunge mkono sana nani Karia. Sisi Yanga, Simba na timu zote za hapa Tanzania tumuunge mkono. Amefanya mambo makubwa mno. Hebu fikiria, kwa mara ya kwanza toka Tanzania ipate uhuru, Karia anaileta viongozi wa CAF, FIFA, wapi kuja kusaini hapa mkataba kwenye ardhi ya Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia. Isitoshe lile Super Cup ambao Simba alishiriki, zizo zote ni nguvu za Karia ndani ya uongozi wake. Sasa utasema nini? Mimi sioni Karia ni mtu wa kubezwa. Karia sasa hivi ni mtu wa kumpa support. Hata kama ingelikuwa ndo katiba au mazingira, Karia kama mpira anauongoza vizuri, kwa nini asiendelee kuwa kuongoza? Aongoze tu. Aongoze.
Hebu rudia hapo.
Tunachotaka mtu makini. Ndio maana unakuta marais wengine kama anaongoza nchi vizuri, wananchi wanasema huyu mtu aendelee. Au sio? Unakuta huyu rais wa nchi gani huyu, Burkina Faso sijui, huyu mbabe Traore. Yule alichukua nchi kijeshi kwa miaka 3 akaiongoza akaiweka uchumi mzuri. Baadaye wananchi waliandamana kwenda bungeni wabadilishe katiba, huyu mtu matokeo yake akampa miaka 5 kwa sababu ya utendaji kazi mzuri. Hii limitation ya uongozi wakati mwingine itatuletea mtu mbovu, mtu mwa rushwa, mtu wa ajabu ajabu akatuvurugia mpira. Mimi kama mimi najua Biblia ndio haibadilishwi na msafu, lakini katiba nini vinabadilika. Karia anaweza kaongoza hii nani mpira wetu bila shida yote, ili mradi yuko kwenye msimamo mzuri.
Mzee George, tukiachana na hayo mambo mengine, turudi sasa ligi yetu ya NBC Tanzania bara inaendelea, lakini siku ya kesho katika dimba la KMC Complex timu yako pendwa ya Young Africans itacheza mechi yake ya 16 dhidi ya Kagera Sugar. Kwanza kwako wewe, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani wakati sasa hivi unashika nafasi ya pili ukiwa na alama 39?
Mimi niseme kitu kimoja. Yanga mzani wake tofauti na hiyo Kagera Sugar. Mzani tofauti. Yaani sema mpira una matokeo matatu. Lakini kwa utabiri wa kawaida tu Yanga ile mechi watafanikiwa, watashinda. Labda inawezekana ya kesho hiyo wakishinda hiyo Jumamosi wakaanza kuongoza ligi. Hatujui Jumapili nini kitatokea. Lakini kwa timu ya Yanga na Simba, hata Tabora japokuwa wamepata sifa, alimfunga Yanga, sijui alifanya mbwembwe mwingine, ile ilikuwa wamewabatisha Yanga au waliwabatisha Azam.
Kwa Simba sidhani kama anaweza Tabora kafurukuta. Hawezi kufurukuta. Hata pamoja uwanja uko kwao. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi kubwa Simba kwanza kule kushinda, na huku nawapa nafasi kubwa Yanga kushinda.
Tabora wameahidiwa milioni 50, lakini pia msemaji wa Tabora United Christina Mwagala amesema wanaume wa daa wote mwisho wao ni Tabora. Nyuki akumbatiwi, nyuki apigi ubusu.
Sasa kama Tabora milioni 50 wanagawana wachezaji zaidi ya 20 na bechi la ufundi, wakati hela hiyo kwa Simba anaweza kaa analipwa mchezaji mmoja tu Mavambo, mchezaji mmoja. Sasa uzito wa Simba kwa hiyo milioni 50, mbona kitu cha hela, pesa ndogo sana. Pesa ni pesa, inaheshimika, lakini watagawana shilingi ngapi wale? Hata kama wameahidiwa milioni 50. Timu kama Simba au Yanga wakiahidiwa wana 400, 500, 300. Sasa hiyo milioni 50 ndio wakavimbe kiburi kuifunga. Hata Yanga waliahidiwa. Walikuta Yanga bahati mbaya sana, wachezaji walikuwa na makadi, wachezaji walikuwa wagonjwa, wachezaji walitoka kwenye mfumo nini na nini, ndio wakatubahatisha wakatudunda zile goli 3-1. Lakini Tabora mimi siwezi kuipa credit. Japo mimi nimeishi Tabora zaidi ya miaka 14. Nimefanya kazi pale Tabora, naijua vizuri sana. Kwa hiyo sidhani siwezi kuwapa credit 100% eti wakamfunge Simba. Japokuwa mpira una matokeo matatu. Kwa sababu Simba kesho akifungwa, mimi kama Yanga nitafurahia kwa sababu nitaendelea kuongoza ligi. Lakini sitaki niamini kwamba Simba kesho anaenda kupoteza mechi kule, japokuwa wanatamba nini. Kwa sababu kwanza Simba wamewasoma, wamewavuruga kisaikolojia wale. Simba yuko Tabora, Simba anaondoka kesho Jumamosi. Anashuka pale anakutana nao. Hiyo peke yake tension kubwa kule. Wenyewe wana tension kubwa sana. Wanajua watu wanakujaje kujaje. Isitoshe Simba imetoka kucheza mashindano ya shirikisho, wamefanya vizuri, au sio? Wameshinda. Lazima tuwapongeze, wamefanya vizuri. Sasa wanaenda kukutana na Tabora. Kama waliweza kukutana na CS ya Constantine, sasa wanaenda kukutana na Tabora alafu wakafungwa. Mimi nitawacheka Simba. Nitasema kumbe hata huko kushinda kwenyewe kwenye mashirikisho wameshinda kibahati bahati.
Mzee George, hapa umesema kuwa Kagera Sugar humpi nafasi yoyote kwa sababu hakutishi kwa lolote. Lakini pia umezungumza Tabora humpi nafasi yoyote kwa Simba Sports Club. Hii ndio ile iliyozungumzwa kuwa ligi yetu intensity yake ni ndogo.
Kwanza nakushukuru mwandishi, wewe umejua nini kocha wa Yanga alizungumza. Waandishi wenzio walishindwa kutafsiri Kiingereza. Eti walisema timu ya kocha wa Yanga akasema ligi ya Tanzania dhaifu. Kitu ambacho walisema mpira wetu hauna kasi. Yani ule kasi yetu na South Africa ndio alichoalizungumza. Sasa wewe nafikiri labda baada ya uchambuzi labda umepata faida ndio maana umeniuliza swali hilo. Lakini uko vizuri kwenye lugha, Kwa hiyo uko vizuri.
Niko vizuri, niko vizuri kwenye misamiati.
Basi mimi nikushukuru. Wenzio pale unakuta Wasafi, sijui huko kina Jemedari Saidi, yani wanatafsiri tofauti, utafikiri kama hawaji kusoma. Na waandishi wa habari wanasoma, journalist wanasoma Kiingereza vizuri kwa sababu mnahoji mpaka hao wageni waliokuja kwenye mikutano kama hii, mnatakiwa muwahoji. Sasa kama shida Kiingereza mtakuwa mnatupotosha Watanzania. Mimi sio namuunga mkono kwamba ligi yetu haina kasi, mpira wetu hauna kasi. Tulikuwa tunaongea hapa asubuhi, tunacheza unakuta timu zenye kasi labda Simba, Yanga, Azam, timu tatu tu. Hizi zingine zinaingia tu kwa sababu acha ziingie, tofauti na nchi zingine kama South Africa, wale Galaxy, wale nani Marumo tulicheza nao, mpira wao unaona kabisa wakati, japokuwa tuliwafunga. Sasa ina tofauti. Ndio maana yule kocha wa Yanga aliangalia ligi ya South Africa, akaangalia ni ligi, yule ni mtamu, akaona huku mpira wetu hauna kasi kama ule, sio kama ligi. Ligi yetu sio dhaifu, ligi yetu ni kubwa, ligi yetu ya sita, Ya nne sasa hivi.
Ya nne sasa hivi.
Kwa hiyo tuko vizuri. Mimi niseme hivyo tu.
Mzee George, nikushukuru sana.